Unafanya nini nyumba yangu?
Nyumba yangu.
Nyumba yangu umeingia kwa nyumba yangu kwa nini? Hata kama si utoka nyumba yangu.
Utoka, utatoka.
No, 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 sitoki hii nyumba.
Utahama.
Nimekulipa miaka 5, nimeishi hii nyumba, nimekulipa miaka 5 na nimemiss tu mwezi mmoja.
Utahama.
Sijui, toka. Wewe, hata kama ni kwako, toka, kanyaga nje huku vai kukua. Ni sihami na dirauma. Uma, toka kwa nyumba yangu. Sitoki. Yaani unagonga vitu zangu mateke.
Unahama leo.
Unagonga vitu zangu mateke, unaharibu vitu zangu. Huku sitoki. Hii nyumba sitoki. Ninakwambia hii nyumba wewe. Wewe niachilie wewe. Hii niachilie wewe.
Hatujajenga nyumba na wewe.
Nakwira hii nyumba mimi sitoki. Hii sihami. Hii nyumba sihami. Nakuulizaje? Eh?
Tunatumikia hapa ndani.
Mwezi mmoja tu sihami.
Ni nini umeleta kwa hii nyumba?
Sihami. Sihami. Nimekwambia aje? Hii nyumba, yaani mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja. Mwezi mmoja. Mwezi mmoja. Hii nyumba nimekaa miaka 5. Miaka 5 nimekosa kulipa. Hapana, mwezi mmoja tu. Sitoki hii nyumba. Oh, sitoki, sihami. I am telling you, I'm not hammering me. Oh, siendi.
Yaani nimekaa huku mwaka moja, mbili, tatu, nne, tano na sijai kosa kulipa rent. Saa hii nimekosa tu kulipa one month only na nikafungiwa nyumba. Sasa hii ni madharau gani na vile mimi ninaheshimika? Aki afadhali ile time niliambiwa na ule jamaa mambo ya Comfort, ningenunua hiyo plot. Aliniambia ati sijui unalipa 10% only, alafu ingine unalipa polepole. Aki ya nani? I promise myself ninanunua hiyo plot na nilipe hiyo polepole. Mwaka ingine sitakuwa hii nyumba. Sitafanyiwa madharau na landlord na macaretaker wake tena. Mimi I will never be disrespected. Na mtu saizi unamlipa 20,000.